Video namba 5. Kama hujaangalia video namba 4, rudi kwenye video namba 4 iangalie, kisha uje kwenye video namba 5 uendelee kuangalia. Leo nitazungumzia swala la shahawa nyingi na bora kama ishara ya kuwa na nguvu za kiume. Shahawa nyingi na bora, umuhimu wake ni nini? Umuhimu wa shahawa kuonyesha urijali au nguvu za kiume ni kwamba inapelekea mtoto anayepatikana. Hapo tunazungumzia masuala ya mtoto awe na afya, yani yai la mtoto liwe lina nguvu, yani mtoto awe imara, awe mzuri, awe yani hivyo. Kuna zile sifa tofauti tofauti, lakini kama shahawa zako hazina nguvu, mtoto pia anaweza akatoka wa ajabu. Mungu katujalia kwamba tuwe tuna uwezo wa kutoa kiumbe ambacho tunakiwekezea. Yani ukiwekeza kwenye shahawa zako, umewekeza kwenye mtoto wako. Kwa hiyo usipowekeza ukazaa ovyo bila kuweka mazingira kama haya, sisemi kama kuzaa ovyo kama sio nalaumu watu, hamna. Ila ukizaa ovyo bila kuzingatia hizi lishe, kutunza shahawa zako ziwe bora, mtoto wako pia unamwathiri, kwa sababu atatoka mtoto ambaye wewe unaweza ukaridhika naye lakini sio sana. Kwa hiyo lazima uwekeze kwenye shahawa zako. Kwa hiyo shahawa bwana, hakuna chakula kimoja ambacho kinaongeza shahawa. Kinafanya chakula, amini, kinafanya eti chakula, kinafanya shahawa ziwe bora. Vyakula viko tofauti tofauti, lakini vitu gani vinafanya shahawa ziwe bora? Kemikali gani ambazo zipo ndani ya mwili zinafanya shahawa ziwe bora? Kwanza kabisa, shahawa ili ziwe bora, unatakiwa uwe na zinki, uwe na folic acid, uwe na selenium, uwe na antioxidants, uwe na omega 3, uwe na protein na uwe na vitamin mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kuna vitu vingi sana vinatengeneza shahawa. Kwa hiyo kwa nini vitu vingi? Kwa sababu hapo unatoa chata, unatoa kiumbe. Kwa hiyo una mkusanyiko wa vitu vingi ili utoe kitu bora. Kwa hiyo ili kutoa kitu bora unatakiwa uwe na hivi vitu ambavyo nimevitaja, kemikali hizi ambazo nimezitaja. Sitazirudia kwa sababu ni za kisayansi afu sitaki kuchanganya watu. Kwa hiyo vyakula ambavyo vinasaidia au vinapelekea uwe na shahawa bora, upate mtoto bora, ni kuna walnuts. Kwanza walnuts ni jamii ya karanga. Walnuts huwa kwa Tanzania, I mean walnuts tunaagiza nje. Ya, kwa utafiti niliofanya. Walnuts hapa Dodoma zinaenda kwa kilo, of course zinaenda 8,000 mpaka 12,000. Ya, walnuts ni muhimu kuongeza shahawa, lakini kuna chakula chingine cha mbegu za maboga. Mbegu za maboga kila mtu anazijua, kama hazijui, hizi ni mbegu ambazo zinapatikana kwenye maboga. Cha tatu ni jamii ya samaki. Niliwaelezea video iliyopita, kuna salmon, kuna tuna. Hao ni samaki wa kishua niseme. Na mpaka wanakuwa wa kishua ni kwamba wana vitu tofauti na samaki wengine. Kwa hiyo wana vitu bora. Okay, lakini pia kuna mayai. Mayai hapa nazungumzia ni ya kienyeji, sizungumzii mayai ya kisasa. Maana kwa akili ya kawaida unaelewa kwa nini nasema mayai ya kienyeji na sio ya kisasa, kwa sababu ya kienyeji ni yale mayai ya asili ambayo yana virutubisho hivi, yanachochea virutubisho hivi, yani vipatikane kwa wingi, vizalishwe kwa wingi. Kwa hiyo mayai ni ya kienyeji, sio kisasa. Kwa hiyo mbali na hapo niseme kwamba ili uwe na shahawa bora, na shahawa bora ni muhimu kwa sababu hapo unawekeza kwenye familia yako, kwenye utawala wako. Ukibugi hapo, usipowekeza kwenye shahawa zako, utapata mtoto ambaye haeleweki, au kama anaeleweka atakuwa na mapungufu. Kuna shahawa, usipowekeza kwenye shahawa, mtoto anaweza kazaliwa mlemavu, anaweza kazaliwa yani hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwekeze kwenye shahawa ili mtoto azaliwe yuko vizuri. Okay, so hatua ya mwisho ya kuhusu swala la mtaji, tuliishia kwenye video iliyopita kwamba tumeishia tayari message nimekuonyesha CRDB tumepokea hela. Sasa kilichobakia hapa ni kutoa hela. Kwa hiyo kuna fomu mtahitajika hapo mwende halmashauri mkapeleke hii fomu. Yaani mzunguko ni mwingi sikatai, lakini of course hela mwisho wa siku napata. Mimi nimeko hapo kuwaonyesha watu kwamba dokumenti zinazohitajika, kuwapa watu uelewa, utambue kwamba hizi karatasi ukiwa nazo zinakusaidia mambo yanakuwa rahisi, lakini ukianza zero, ndugu yangu utazunguka mpaka uchoke. Kwa hiyo kuna hii fomu ya maombi ya kutoa fedha kiasi cha okay. Kwa hiyo hapa sasa kama sisi tuliomba milioni, tumepata milioni 6 sisi, ile ambayo imeingia kwenye akaunti ya CRDB ilikuwa milioni 6. Kwa hiyo maombi ya kutoa fedha kiasi cha milioni 6 hapa kwa mfano tunaandika milioni 6. Kama wewe mmepokea milioni 8 utaandika milioni 8. Kwa hiyo hii fomu ndio iko hivi, lakini naomba niseme kitu kimoja.
Naomba nielewe kitu kimoja. Hii fursa mimi nimeenda kuipambania kijijini, lakini pia mimi nina makazi ya mjini. Kwa sasa hivi nipo mjini Dodoma, lakini kijijini ni Tanga, kwetu ni Tanga. Kwa hiyo nikasema okay, sibidi niende nyumbani, nikapambania hii fursa. Nikapata hii fursa, nikapata hii hela, nikawekeza hivyo, maisha yaendelea. Kwa hiyo hata wewe ambaye kama haupo kijijini, upo mjini, unaweza kufanya hii fursa hii ukiwa mjini. Hata mjini inapatikana, sio kijijini tu. Kwa mfano hata mimi hapa ningeweza kupambania hapa hapa Dodoma mjini nikapata, lakini nikasema hapana, sibidi niende nyumbani. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio maana unaona kama kuna sehemu ya kijiji sio nini, yani kuna sehemu nyingi, kuna sehemu za kijiji, kwa hiyo usichanganyikiwe, usije ukahisi sijui hii fursa ni ya kijijini tu, hapana. Kwa hiyo hii fomu mtaijaza. Kuna sehemu hapa ya saini ya jina, kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina. Mweka hazina hapa ni kikundi chenu hicho. Kwa hiyo mkishamaliza hii fomu kuijaza, mtaitwa halmashauri. Ile fomu mtakuwa mshaijaza. Kwa hiyo maana yake mkijaza mapema itakuwa vizuri. Ndio maana nimeweka hizi fomu zote. Yaani fomu ambazo nimeweka kwenye akaunti zote tangu namba 1, video namba 1. Ukiziangalia vizuri zile fomu ukawa nazo mapema, yaani inakuwa yani wewe hata uzunguki. Ukienda sehemu unaona fomu zote, watachukua wanazochukua, watakubakishia ambazo unataka kubaki nazo. Kwa hiyo unataka ujaze vitu vyote, lakini ukienda kimoja kimoja hivi utateseka, utateseka sana. Kwa hiyo hizo fomu jaza zote, yani andaeni fomu zote kabisa ili msisumbuke huko mbele. Okay, kwa hiyo hapa mkishaenda halmashauri mtapewa kitabu ya nitaka nisahau, kuna kitabu cha kutoa hela, hichi kitabu cha receipt book ambacho mtaelimishwa pale halmashauri ya wilaya. Lakini pia mkishatoka pale, mkishaelimishwa mtaenda kwenye bank. Kwa mfano sisi tulienda CRDB tukatoa, lakini tulielimishwa wanataka uandike hivi hivi, mtaambiwa kila kitu jamani, it's very simple, ni rahisi sana. Kwa hiyo mtaenda kutoa hela, mtapata hela zenu, lakini mnatakiwa mpambane, yani usitoe hela ili uchezee, yani zungusha hela. Wewe ni kijana mwanaume, fanya, piga michongo, vitu kama hivyo, maisha yaendelee. Kwa sababu hii fursa serikali imeona vijana tuna maisha ya duni, kwa maisha ya chini, au tuna maono ambayo tunataka tuwafikie. Kwa hiyo ikatuletea hii fursa. Hii ni fursa nzuri ambayo haikubani, tofauti na mikopo mingine ambayo kuna mikopo ya ajabu, yani mikopo unaweka nyumba, unaweka viwanja, wewe leo hii unapewa milioni 3, afu milioni 4, milioni 5, milioni 6, hauweki hata kitu chochote. Yaani serikali imekuamini kwa namna hii. Kwa hiyo watu wachangamkie hii fursa. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tayari, maanake mtaenda benki, mtatoa hiyo hela. Mkishatoa sasa ni issue ya kurejesha, lakini kurejesha pale mkiwa mmeenda halmashauri, hatua ya mwisho hii kabla mjaenda benki hapa, mkienda na hii fomu ya maombi ya kutoa fedha, wataongea na nyie, watakwambia unarudisha baada ya muda gani, yani mnapewa wigo wa kurudisha ule, hambanwi. Lakini yani unatakiwa uweke yani uhakikishe unachagua muda ambao unaomudu kulingana na kazi ambayo unafanya, shughuli unayofanya. Yani serikali niseme imetusaidia sisi vijana kwa sababu yani unarudisha muda ambao unakuwa umeshajiandaa, yani hivyo mazingira yanakuwa yako fresh, yani hawakupush, yani hawakubinyi, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo zaidi ya hapo niseme kwamba watu wapambanie hii fursa, lakini also kwa wale ambao watahitaji kitabu hichi, kitabu ambacho kitabu ambacho cha nguvu za kiume ambacho nikifanyia utafiti kwenye video inayofuata sasa, inayofuata baada ya hii hapa ya juu yake au ya mbele yake, ninaelezea kuhusu hicho kitabu, pia nitaelezea kuhusu maisha yangu, pia nitaelezea ushauri kwa ambao wanataka kusikiliza. Lakini zaidi ya hapo, usisahau ku like video hii, usisahau kunifollow pia kwenye akaunti yangu. Uwe na siku njema.